Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na mabingwa wa kihistoria wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Dar es Salaam Young Africans wamekamilisha usajili wa wachezaji wawili, wakianza na Farouk Shikalo ambaye walikuwa wakimwania kwa kipindi kirefu tangu dirisha dogo la usajili lilipofunguliwa na kufungwa, wakashindwa kumsainisha mchezaji huyo, lakini sasa dili hilo limetimia rasmi kwa kumsainisha huko nchini Misri ambako wanashiriki michuano ya AFCON 2019. Farouk Shikalo anachezea timu yake ya taifa ya Kenya Harambee Stars akitokea katika timu ya Bandari FC. Mwenyekiti wa kamati ya usajili ya Dar es Salaam Young Africans Frank Kamugisha alikuwa pipa kuelekea huko nchini Misri kwa ajili ya kukamilisha dili hilo la kumsainisha golikipa huyo ambaye ni chaguo la kocha Mwinyi Zahera aliyekuwa akitaka asajiliwe mapema kabisa wakati alipokuwepo Hussein Nyika, lakini dili hilo likashindikana na sasa dili hilo limeweza kufanikiwa rasmi na nyanda huyo atatua kunako Dar es Salaam Young Africans baada ya kuingia mkataba na wanajangwani hao. Wakati huo huo, Dar es Salaam Young Africans imemalizana na beki kutoka Lipuli FC Ali Abdulkarim almaarufu kama AllySonso ambaye yuko nchini Misri akiwa na timu ya Taifa Stars ambapo ameweza kuingia mkataba kwa ajili ya kuitumikia Dar es Salaam Young Africans. Wewe kama shabiki wa Yanga na mshabiki wa kandanda Tanzania, una maoni gani juu ya usajili huu wa Dar es Salaam Young Africans ambao umeufanya kwa ajili ya michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara na ile ya kimataifa ya CAF Champions League?